Kwa wale ambao mmejaliwa kuwa na tunda hili la algeta na mumesha faulu kupata, wengine mko hapa Kenya na Mungu amewajalia hapo Tanzania na sehemu nyingi. Tunda hili nimesha sema mawili matatu yanayoweza kuwasaidia kwa jambo hili. Iwapo kuna mtu ambaye ako nayo na umeshaitayarisha, wacha nikurushie mawili matatu ambayo yanaweza kuwa msaada kukusaidia. Kama unakutana attacks ama una hisia mbaya, ni kama kuna kitu kibaya kinaenda kutendeka katika maisha yako, chukua tu mbegu moja ya pilipili ya algeta, alafu omba nayo, alafu utoke nje ya nyumba yako. Ukishatoka nje, omba maombi ya kurudisha, omba maombi ya kurudisha ile chochote ambacho kinaweza kuwa kinapangwa, rudisha popote mahali kimetoka. Okay? Baada ya kuomba, zungusha mkono wako ambao umebeba hiyo mbegu, zungusha mara 7 kwa kichwa chako, alafu utupe mbali nawe. Utakuwa umeondoa kitu chochote ambacho kilikuwa kinapangwa katika ulimwengu wa giza kuja kinyume na wewe, akitafaulu. Mungu akujalie. Iwapo mko mtu mke na mume na mwelewani, na mko hapo na mwelewani, na kila wakati magomvi, kila wakati matatizo, magomvi, haujui utafanya nini. Wewe haujui hata shida inatoka wapi, ukijiangalia unashangaa, na hili jambo linatokana nini? Chukua mbegu moja pia ya algeta, alafu utumie kujitakasa nayo. Cleanse yourself, jitakase nayo, nao sema yale mambo ambayo unasema. Ondoa matatizo mahali, sema mahali mashida haya na kugombana na kuchukiana inatoka, irudi mahali imetoka, irudi mahali imetoka. Yeyote ambaye ametuma irudi, na unagusa hiyo mbegu kwa mwili wako. Okay? Wakati unaenda kuoga, ukimaliza oga maji, hiyo mbegu unaenda kaitupe nje mahali ambapo watu hawapiti. Hiyo ni jambo lingine unaweza fanya na mbegu ya algeta. Jambo lingine la tatu ambalo naweza kuambia, labda unaweza kuamka asubuhi alafu unasikia kama una hisia mbaya, unasikia kama uko mnyonge, unasikia kama una furaha. Hiyo inamaanisha nguvu za kinyume zinakuinda, zimekuzunguka, zinataka kuharibu siku yako iwe mbaya. Chukua mbegu 7 za pilipili ya algeta, alafu weke katika maji ya kuogea. Okay? Weka katika maji ya kuogea mbegu 7, alafu kile kitu utafanya, ongeza chumvi ya mawe, ile sea salt, ongeza vijiko 2 ndani. Ukishaongeza vijiko 2, sasa nenda ukaoge. Wakati unaoga uombe kwamba hakuna kitu mbaya ambacho kitaenda kutokea siku hiyo. Unakatisha kila mipango katika anga, nchi kavu na baharini. Kila mipango ambayo inaweza kuwa imepangwa vibaya, imepangwa kinyume kukuendea makosa, basi kila hiyo mipango iharibiwe. Sasa utasema maneno hayo, utaoga, alafu hizo mbegu unazitupa huko nje. Hivyo ndivyo utakavyorudisha hiyo jambo na haitatendeka. Pia kwa wale ambao mnaota ndoto mbaya, unaota wanyama, unaota yani ndoto zozote tu, unaona hizi ndoto ni mbaya na hujui la kufanya. Kuna kitu nitakusaidia kuhusu hiyo jinsi ya kutumia hii mbegu. Jinsi ya kutumia hii mbegu, ukiwa wewe ni mtu ambao unaota ndoto mbaya, chukua mbegu 7 tena. Chukua kama hizi mbegu 7, alafu unataka kuzuia hiyo ndoto isije ikatimia. Unaona, bad dreams hutaki zikuje zitimie. Sasa wewe chukua mbegu 7, alafu ukishachukua mbegu 7 weka kwa kinywa chako, alafu uombe. Ukitafuna unaomba usimeze, tafuna tu alafu unaomba, tafuna alafu unaomba, unaomba kwamba kila ndoto mbaya ambayo ulikuwa ukiomba haitakuja kutimia. Ndoto mbaya ambayo ulikuwa unasema Haitakuja kutimia. Unaomba, unaikatisha, unaicancel. Ukimaliza utaenda utupe kule nje. Unaona, utatupa kule nje kwa kupitia kwa kutema. Yaani unasema lolote ambalo limepangwa kutokea kupitia kwa ndoto ambazo zimeomba na kataa, haitatimia. Kuna mtu ambaye ni mama alikuwa na mimba, akaota kwamba anapigana mwenzake na mwenzake akamdunga kisu. Alipoamka akapata damu inatoka na akapoteza hiyo mimba, na ilikuwa ni ndoto. Sasa ukiamka alafu uombe maombi ukatishe vitu kama hiyo. Kuna mwingine aliamka aliota usiku kwamba anaanguka kwa shimo, na wakati ambapo aliondoka akaenda kufanya kazi, kumbe ni mjenzi kule juu, wakashika vibaya, akaanguka kutoka kule juu, na alipoanguka kaumia vibaya, akapelekwa hospitali, lakini bahati mbaya hakupona. Ndoto zingine huwa ni mipango ambayo ni adui imepangwa kutendeka siku hiyo. Sasa mimi na wanangu nawaambia, ukiota vitu kama hili, tumia mbegu 7, fanya vile nimekuambia, utaona ukiondoa mbegu hizo, ndoto hizo hazitakuja kutimia katika siku hiyo. Kama wewe una biashara na inapitia hali ngumu ya kuuza, unalia biashara na uoni watu wakija kununua kwako na wenzako wanauza, kuna kitu kibaya kinaendelea. Kutumia mbegu za algeta unaweza fanya nini? Unachukua mbegu kama 4 za algeta, alafu unatumia kujitakasa nazo ama kujiosha. Mbegu 2 utajiosha nazo, lakini mbegu 4 utatumia kuosha duka ama biashara, nyumba yenye unauzia biashara, kama ni ofisi, unamuweka kwa maji, alafu unaomba nayo, unapanguza na hiyo maji, alafu hiyo maji utamaliza upanguzi, unaenda unamwaga kwa njia, mwaga maeneo watu wanapitia. Then utarudi kwa nyumba, uchukue mbegu 2 zako, wewe pia ujitakase nazo, uzitumie kujitakasa, kujisafisha. Alafu ukimaliza utaenda kutupa hizo mbegu mali pale pale ambapo ulitupa ile ingine ya kuosha nyumba yako ama ofisi yako, mahali pa kazi. Ukifanya vile utaona mabadiliko katika biashara. Tumia mbegu hizi, niko nazo hapa. Hizi mbegu niko nazo hapa, lakini zangu si za kuuza. Kwa wale ambao mngetaka kununua na mimi zangu ni ghali, kwa hivyo nawaomba mnunue mali mnaweza pata, kwa sababu zangu nimeshatengeneza na kwa kazi ya kiroho. Once nimetengeneza kwa kazi ya kiroho, ninauza ghali sana. Kwa hivyo nawaomba wanangu, nunueni kule ambapo zinauzwa rahisi kama mkipata, lakini jifundisheni kutoka kwangu, niwasaidie namna ya kuitumia, mtafaidika. Algeta vile unaweza kutumia ukisikia cleansing, kujisafisha na mambo ya algeta. Unachukua tu unaweka kwa, unashika kwa mkono, alafu unaguza nazo mbegu hizo kwa mwili wako, ukisema mambo ambayo yanaendelea unayakataa. Kinywa chako kinasema na mkono unagusa, na hiyo mbegu inagusa katika maeneo ya mwili, alafu baadaye unazungusha mara nne kinyume na kichwa yako, unazungusha mara nne, alafu unaenda unatupa mahali ambapo watu hawapiti ama watu wengi wanapita. Unaweza kutupa maeneo ambao hakuna mtu atapita, ama upite utupe maeneo ambao watu wengi wanapita bidii, yani njia ambayo iko very busy. Hiyo itakusaidia, lakini ukitupa kwa njia ambao mtu anapita moja tu au wawili, hiyo itakutatiza. Tupa maeneo kama kwa barabara, ama kama sio hivyo, tupa maeneo ambao watu hawapiti kabisa. Hilo litakusaidia kuondoa bahati mbaya, kuondoa mikosi. Unaona, ulimwengu ni mkubwa sana wanangu, vile mnavyouona ni mkubwa sana. Unastahili kuwa na maarifa mengi ya hekima yanayotokana na Mungu akujalie. Maisha ni roho, na hii ndiyo inasababisha na kuomba usife kama mbwa ama kama kuku. Inachukua mtu mambo ya rohoni kuendesha mambo ya asili yanayoonekana. Inagharimu mambo ya rohoni. Kama mambo ya rohoni yakiwa na nguvu, mambo ya asili yatainama hapo, yatainamia yale mambo ya rohoni. Kwa hivyo ni vizuri kuelewa ya kwamba maisha ni mafupi sana, kuzunguka kila mahali na kukwama katika biashara, kutofanikiwa lolote. Muda ni mfupi sana ambao tuko nao. Kama utafanya jitihada, ufanye jitihada ili uweze kuona unapata matokeo mazuri katika maisha. Usife Ukiwa umenyamaza. Piga simu yako, wale mnapiga nisichukui, piga tu mara nyingi mpaka siku ile nitachukua. Usinitusi wala usifuatishe, oh, unataka kutukupigia na ushiki simu, piga tu mpaka mwanangu nitashika. Nikishika hapo useme shida yako na Mungu akujalie. Na wale ambao hamwezi kupiga, tuma kwa WhatsApp. WhatsApp ni rahisi, tuma maneno yako voice message, ama utume ujumbe uandike. Mimi kwa wakati wangu nitaona, alafu nitakujibu. Hivyo ndivyo watu wengi wanafanya. Lakini wale mnang'ang'ana mpaka lazima mnipigie niongee direct, hiyo piga tu, usichoke, piga tu mpaka siku ile nitashika, itakuwa ni mzuri. Unaona? Sasa usife. Kuna jambo katika jamii yako, pengine kuna jambo ambalo linahusu maombi, linahusu kufunguliwa, ama kazi ya kiroho inatakana kufanywa kwa kazi yako ya mikono, ya biashara, ofisini, kampuni, kwa biashara, kwa nyumba ya biashara, ama suluhisho la hapo na hapo kwa matatizo ya kila aina. Usisumbuke na kitu. Piga simu, tuma message yako kwa WhatsApp, kwa Instagram, kwa Facebook. Tuma message zako kwetu kwa website yetu, tuma kwa WhatsApp, tuma kwa TikTok. Nitakuona, nitakusaidia. Katika huduma hii hatuhitaji imani yako, maanake hili ni duka la wanadamu. Hili si duka linauza imani, hili ni duka la wanadamu. So kutegemea imani yako wewe, hiyo ni yako wewe, bora ufuate kila ambacho nitakuwa nimekuambia, ufuate kile nitakuwa nimekuambia. Maombi yale nitakupa na mwelekeo nitakaokupa, utapata kila ambacho Mungu anaweza kukutendea katika maisha. Unajua, kutoamini kwako na kuwa na shaka na huduma hii haitazuia kazi ambayo Mungu anaifanya ama amekuwa akiifanya kupitia Global Solution kwa maisha ya watu. So wewe ubishane, usibishane, ukubali, usikubali, kuna watu wana evidence. Na wewe kama unasema kwamba evidence nzuri ambayo imetokana na Global Solution, unasema kwamba ni mashetani ndio imewapatia, ni sawa. Wewe provide yako ambayo Mungu ndiye atawapatia. Ile yetu ambayo mashetani nawapatia, wewe wachana nayo, isikuhusu. Na kama una uwezo wa kuzuia ile ambayo tunafanya kwamba ni ya shetani, wewe una nguvu za Mungu, una uwezo wa kutuzuia, basi unakaribishwa kuendelea na kile kazi ya kutuzuia. Sisi tupo, ofisi yangu iko hapo Mombasa, ingine iko pale Busia Bumala, ingine iko pale Lagos, ingine iko pale Abuja, ingine iko pale Maryland US, ingine iko pale Wale, ingine iko pale Dar es Salaam, ingine iko pale Kampala. Namna hiyo namna hiyo, unaweza endelea. Fika kwa ofisi yoyote, simamisha, jaribu lolote ambalo unaweza, kama unaona ni sawa. Ukipata ujumbe huu, share na watu wengine hizi video. Kuna watu wengi wana matatizo ya maisha. Wapatie ujumbe huu, mtu wa Mungu, wapatie ujumbe huu waweze kunio. Mtu ambaye anapata kitu kizuri na hawezi kupatia mwingine, basi yule mtu ni mwovu. Na lolote ambalo unapanga wewe kama ni mwovu, haiwezi ikakusaidia na hutapata msaada. Unafaa kupenda watu wengine na wewe uwapatie pia suluhisho. Unaona? Kwa hivyo ushika na ujumbe huu, patia watu wengine na wao waweze kupata. Ninaongea katika maisha yako kwa nguvu za Mungu. Naomba kwamba kama vile Algeta Pepe hii utakapoitumia, haiwezi kwenda safari ambayo ni ya bure, lazima inarudi na matokeo. Basi na kuombea mikono yako isikuletee hasara, mikono yako ikuletee faida kwa lolote utakafanya mwezi huu, wiki hii na mwaka huu, siku zimebaki. Mungu akubariki, tukutane tena. Alamsiki.